Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu kupitia chaneli yetu ya NJ Hilda Online TV, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, share, comment. Asante. E bwana, mimi ni ndugu yako na rafiki yako yule yule ambaye awamu iliyopita tulizungumza habari ya malezi ya watoto. Walionifuatilia naamini walichukua kitu. Leo nina mada nyingine tena. Leo ninakuja kwako nikiwa na mada inayohusiana na mapenzi. Mapenzi ambayo yamewaumiza wengi, yamewatesa wengi, na wengine kufikia hatua ya kuona uhai hauna maana tena, ni heri kujiua. Tumewapoteza ndugu, marafiki, jamaa wengi sana kwa sababu ya mapenzi, sababu ya mahusiano. Mbaya zaidi ukiwa unajua kabisa kwamba huyu umempenda, huyu umefungua moyo wako wote kwa ajili yake, na mwisho wa siku ndiye anayekuja kukuumiza. Janga hili si la wa jinsia moja, aidha wa kike au wa kiume. Hapana, linatugusa sote. Ajabu ni kwamba si kwa Mhindi, si kwa Mwafrika, si kwa Mwarabu, wote tunahusika, wote tunaumizwa na jambo hili. Lakini liko suluhisho, liko suluhisho ambalo ukinisikiliza utanielewa. Suluhisho ni nini? Ninalokuletea hapa kwa habari ya mapenzi haya ambayo yamefikia hatua yanaonekana hayana uthamani tena, hayana thamani, hasa kwenye hii dunia ambayo ina tafulani ya kila aina, ya kila aina ya maumivu. Sasa na mapenzi nayo yamefikia hatua ya kutuumiza. Hatuoni raha ya mahusiano tena, hatuoni raha ya mapenzi tena. Suluhisho limekuwa la kujiua na kuondoa uhai, kwamba nilipenda na nikapenda, lakini sasa mahali nilipopenda sio mahali sahihi. Suluhisho sio kujiua. Suluhisho sio kujiua, kujiondoa uhai wako wewe dada, wewe kaka, wewe mama, wewe baba. Suluhisho sio kujiua. Iko furaha ambayo ukifuatilia hiyo, kuna furaha zaidi ya hapo ulipo. Hujaamua kuitafuta hiyo furaha. Na ndio maana anasema hakuna mtu akuja kukutengenezea hiyo furaha kama usipoitengeneza mwenyewe. Una uwezekano upo, upo kabisa yani. Uwezekano upo wa kuipata furaha iwapo ukiamua kuitafuta. Wapi? Kitabu cha Yohana 3 fungu la 16. Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Lengo la Mungu ni kila mmoja upate uzima wa milele, ila ni kwa yule atakayeamini. Lengo la Mungu sio kumuona mwanadamu akifa, tena akifa katika hali ya kujinyonga, katika hali ya maumivu, katika hali ya kupotea kabisa asiupate uzima wa milele. Sio kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ni kila mmoja aupate uzima wa milele. Unapokufa na kuwaza kufa na kuwaza kujiondoa uhai kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu ya mahusiano, unamkosea Mungu aliyekuumba na anayejua kabisa wewe uko kwenye viganja vya mikono yake. Mimi niko kwenye viganja vya mikono yake. Furaha yangu anaijua Mungu. Kumbe sijamwambia. Mwambie Mungu kwamba mahali nilipo nilidhani nimechagua sahihi, kumbe nilikosea. Nilidhani niko mahali sahihi, Mungu leo napitia machungu, ninaomba unisaidie kuniondoa hapa. Hawezi kunyamaza hata kidogo. Ongea na Mungu kama unavyozungumza na rafiki yako wa karibu. Yaani Mungu mfanye zaidi ya baba na mama. Ongea naye, mwambie kwamba mahali nilipo Mungu natamani hata kujinasua. Natamani nitoke lakini nimeshindwa. Natamani furaha lakini siipati. Natamani maisha fulani ya mahusiano, ya ndoa, ya namna hii. Mungu, kuna shauku ndani yangu, ndoa niliyokuwa naitaka, mahusiano niliyokuwa nayataka, si hayapo sasa. Matokeo ninajikuta napata nguvu fulani ya uovu kutoka kwa yule muovu, ya kutaka tu nijiue, nitafute dawa au nichukue kamba niweke humu mimi nife nitoke katika ulimwengu huu. Yupo aliyekufa mara moja, Yesu Kristo. Huyo ndiye anayestahili kuambiwa kila kitu. Kila kitu yeye anasikia na anatatua. Ninaomba nikuletee huyu Mungu leo ambaye alimtuma mwana wake wa pekee kuja kuutafuta ulimwengu wote. Si Mchina, si Mwarabu, si Mzungu, si Mwafrika, wote.
Acha dada kuwaza kujiua kwa sababu ya mapenzi. Kaka acha kuwaza kujiua kwa sababu ya mapenzi. Mama acha kuwaza hilo. Kaka acha kuwaza, baba acha kuwaza kujiua. Mtazame Yesu ni suluhisho. Ninakuletea Yesu huyu, mtazame leo akiwa ni suluhisho namba moja katika mapenzi, katika mahusiano, katika ndoa. Mwambie hapa siwezi peke yangu, naomba furaha, naomba. Maana kusudi la Mungu ni kumwona kila mwanadamu akiwa katika hali ya furaha, japo tuko katika ulimwengu wa dhambi, lakini ukizungumza naye utaipata amani na furaha moyoni. Amani namba moja ni kumtazama yeye. Ukiwa na Yesu ukamfanya kuwa mpenzi namba moja, mengine ataleta. Maana ni yeye aliyesema katika kitabu cha Yeremia 33 fungu la 3, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kumbe mimi kuna vitu sivifahamu, alafu nadhani ninavifahamu, ila nimwambie yeye anavifahamu, anatatua na ameandaa kwa ajili yangu. Bwana akubariki. Ninakupenda, naamini unanipenda. Fatana nami, mfuate Yesu, mfanye kuwa rafiki namba moja. Mfanye kuwa nani? Rafiki namba moja. Ameandaa baraka tele, ameandaa mafanikio kwa ajili yako. Asante, Bwana akubariki.